Mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri amepiga marufuku kuingiza na kuuza bidhaa zisizofaa kwa matumizi ya binadamu katika mkoa huo na kwamba atakayebainika atachukuliwa hatua kali za kisheria. Mwanri amesema serikali haiwezi kuacha wananchi waendelea kuathirika kwa kutumia vyakula, dawa na vipodozi visivyofaa kwa matumizi ama vilivyokwisha muda wake. Mwandishi wetu Nico Mwaibale ana taarifa kamili.
Miaka 25 ya bidhaa ya Whitedent inayotengenezwa na kampuni ya Chemicotex na uzinduzi wa bahati nasibu ya gari aina ya Suzuki Alto, Mwanri amesema serikali inakusudia kufanya ukaguzi wa kina katika maduka yote ya bidhaa ili kuwabaini watu wanaoingiza na kuuza bidhaa bandia.
Bidhaa zote zinazoingia katika mkoa wa Tabora lazima ziwe ni bidhaa ambazo tumeruhusu. Sasa leo ni leo Whitedent pamoja na kusherehekea miaka 25, lakini leo lazima nitangaze hapa kwamba leo tunaondoka hapa, lakini mkuu wa polisi wa mkoa na mwakilishi wake hapa na wakuu wa wilaya wamekuja, wengine watafikishiwa habari zao.
Mkuu huyo wa mkoa pia amewakumbusha wafanyabiashara wa mkoa wa Tabora kulipa kodi ya serikali bila kusukumwa.
Ni maelekezo ya serikali kwamba mapato ya serikali yaweze kupatikana ili tuweze kutoa hizo huduma muhimu hospitalini na kadhalika. Tutapita, tuna maelekezo kamili ya kucheki na kuona kwamba ushuru umelipwa na kodi za serikali zimelipwa. Hili ni jambo muhimu sana.
Naye meneja wa mamlaka ya chakula na dawa kanda magharibi Dr. Edgar Mahundi amesema wamejipanga kufanya ukaguzi endelevu katika maduka yote ya bidhaa za vyakula, dawa na vipodozi.
Sisi tumepanga kufanya kaguzi endelevu katika mwaka mzima huu wa fedha. Tutafanya kaguzi, zile kaguzi ambazo zitakuwa za kushtukiza, lakini zitakuwa kaguzi za mara kwa mara. Lengo kuu ni kulinda afya ya jamii, kwa maana ya wananchi wote, kwa kupunguza madhara ya bidhaa hizi ambazo hazina ubora na usalama.
Kwa upande wake, meneja wa kampuni ya Chemicotex tawi la Tabora Nabil Kimji amesema wanazindua bahati nasibu ya magari 25 nchi nzima, ambayo kila gari thamani yake itafikia shilingi milioni 30 pamoja na usajili wake. Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.